26 mwaka 1964 mpaka sasa ni miaka 55. Tanganyika na Zanzibar ziliungana kupatikana taifa moja ambalo limeleta muungano wa neno Tanzania. Ndiyo ambayo siku hii ya leo tunaadhimisha miaka 55 ya muungano. Nikaribishe sana kwenye Amka na Global TV tukiangalia yale makubwa ambayo yameandikwa kwenye kurasa mbalimbali za magazeti. Mimi ni Abdallah Nyanzi. Ni kwa udhamini mkubwa sana Vodacom, Jafari G bila kusahau Jambo Food Product, kuhakikisha yale yote ambayo yameandikwa kwenye magazeti mbalimbali unayafahamu asubuhi ya leo. Tukianza na gazeti la Ijumaa siku hii ya leo Ijumaa, kurasa yake mbele kama inavyoonekana. Habari kubwa inasomeka baada ya kupatana Diamond babake wafukua makaburi, ni habari hiyo. Lakini Zari anzisha vita si ya nchi hii, Tanasha ajibu mapigo kiutu uzima. Ukurasa wake wa nyuma Ijumaa katika michezo ameandika kuhusiana na Pogba ataja siku ya kuondoka Manchester United, lakini striker Southampton avunja rekodi ya miaka 19 EPL. Brazil wanatamka Vinicius Copa America. Ni Ijumaa Sport katika ukurasa wake wa nyuma. Gazeti la Mwananchi hili hapa, ukurasa wake wa mbele inasomeka saa 24 za heka heka, tahadhari na mikakati ya uokoaji. Ndugai asema ruksa hotuba za upinzani kusomwa bila kuhaririwa, lakini waziri atoa siku 5 watumishi wa umma wapande vyeo. Habari ni ukurasa wa 5 kwenye gazeti la Mwananchi siku hii ya leo ya Aprili 26. Naleta gazeti la Mwananchi, tuangalie Mtanzania fikra ya kinifu, ukurasa wake wa mbele kama ambavyo inaonekana, habari kubwa ikisomeka madhara kimbunga Kenneth kutikisa, TMA yasema athari zaidi zitaonekana leo Mtwara, Lindi, Ruvuma, ikiwemo nyumba kuezuliwa mafuriko, wananchi wahama makazi yao, watumia pantoni Dar es Salaam watakiwa kuchukua tahadhari. Habari kamili ni ukurasa wa 4. Lakini wabunge wahoji hatima mashehe Uamsho, ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 5. Tanzania Daima sauti ya watu wameandika kuhusiana na nini kimewatokea. Mchungaji Msigwa ibana serikali bungeni, amtaka waziri Lugola atoe taarifa ya uchunguzi wao. Lakini CAG aibua gharama za matibabu nje ya nchi. Madudu ya Sumatra yanatisha leseni zatumika kusajili zaidi ya gari moja. Hofu sasa ya tanda kimbunga Kenneth leo. Habari kamili ukurasa wa 13. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wameandika kuhusiana na hali ya kimbunga Kenneth ya watete. Habari kamili ukurasa 18. Lakini spika mji ya juu zito, ripoti ya CAG. JPM Mutharika waahidi kukuza uchumi, kibali kwa ajili walimu zaidi kutolewa mwezi ujao. Lakini waajiri wapewa siku 5 kupandisha vyeo. Habari hii ni ukurasa wa pili katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Basi moja kwa moja tuangalie yale ambayo yameandikwa kwenye kurasa magazeti katika habari za kimichezo. Tukianza na gazeti la Champion, gazeti namba 1 la habari za kimichezo. Wao wameandika kuhusiana na Simba dume la mbegu yaishusha Azam, yaifunika Yanga kwa mabao. Lakini refa wa Simba rushwa ipo sana tu, au Zems apewa shavu jipya Simba. Lakini imebainika Cannavaro hajaonana na Mo Dewji, amgomea Zahera aibuka mazoezini. Ukurasa wa nyuma michezo kimataifa Champion umeandika Roy Keane asema Pogba ndio tatizo Manchester United, kiwango cha De Gea utata. Lakini Arsenal inasema tutarudi kamili, top 4 inatuhusu. Samatta akumbana na balaa la mama wa kambo. Ni habari hizo ambazo zinapatikana kwenye gazeti la Champion. Gazeti la Mwanaspoti wameandika kuhusiana na Simba hii mtanuna mpasuke, Okwi Boko wanaserereka tu. Lakini Ole afunguka kitu Manchester United, Emery atangaza hatari Arsenal. Lakini matajiri Yanga wamaliza kazi, wavamia mazoezi, wachezaji wapagawa, Zahera afichua mpango wote, atoa onyo. Michezo kimataifa wameandika kuhusiana na wabovu tu, United yavunja rekodi 1962, Eden Hazard kuvuta pauni 400,000 kwa wiki Madrid. Ni tetesi za mastaa hizo. Gazeti la Bingwa wameandika kuhusiana na mtachakaa Okwi Boko asimamia show Simba ikishusha Azam kuichapa 2-1 KMC. Wekundu wa Msimbazi wapandisha mzuka waifuata biashara kibabe. Lakini Zahera atoa saa 14 Yanga. Yanga yampa play gym mjengo ufukweni. Ukurasa wa nyuma michezo kimataifa, hali mbaya, Sosha adai nyota kibao kuondoka United au kubali mziki wa City. Lakini Sarri asema tutaheshimiana msimu ujao. Emery asema top 4 uhakika. Ni habari hizo zinazopatikana kwenye gazeti hili la Bingwa siku hii ya leo. Tuangalie katika magazeti andika news kurasa za nyuma. Tukianza na Mwananchi. Wao wameandika kuhusiana na Simba yaishusha Azam ligi kuu, lakini Zahera Ang'aka atishia kuwatimua mastaa wa Yanga. Lakini gazeti la Mtanzania michezo ameandika Simba muziki mnene yavuna pointi 3 kwa KMC na kuiteremsha Azam. Lakini pia Kim Kanye watumia bilioni 45 kurekebisha nyumba. Habari hii ni kiburudani, inapatikana ukurasa wa 21. Tanzania Daima kwenye michezo ameandika kuhusiana na inaumaga hiyo. Ni nini hiyo? Ni kwenye gazeti la Tanzania Daima. Kiburudani, Ben Pol amvisha pete mchumba wake, lakini TFF yakopeshwa mkwanja CAF. Gazeti la Habari Leo tukilimalizia siku ya leo, wameandika Simba yaishusha Azam, lakini wachezaji Yanga wagomea mazoezi, ushindi City wanogesha mbio za ubingwa EPL. Na gazeti la Habari Leo, mtazamaji wa Global TV Online, linatuhitimishia Amka na Global kwa siku ya leo ya Muungano ya Aprili 26, 2019. Nikushukuru kwa muda wako kuweza kufahamu yale yote ambayo yameandikwa kwenye kurasa mbalimbali. Usisahau pia kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Mimi ni Abdallah Ngazi, nikutakia asubuhi njema.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Naitwa Catherine Kahabi, ni mama wa mtoto mmoja. Miongoni mwa vitu muhimu sana kwa ukuaji wa mtoto ni furaha. Na leo ni siku muhimu sana kwa mwanangu Catherine tunaposherehekea siku yake ya kuzaliwa. Furaha ya mwanangu na rafiki zake hukamilishwa na Prince Stationery kama hivi. Ni wauzaji wa vifaa vya watoto, vifaa vya mashuleni na maofisini. Maduka yao yapo Kariakoo, mtaa wa Kongo na mtaa wa Lindi, Na unaweza kuwasiliana nao kwa namba ya simu 0774880082 kwa duka la mtaa wa Kongo na 0686942978 kwa duka la mtaa wa Lindi Msikitini, au unaweza kuwatembelea kwenye mitandao yao ya kijamii Instagram, yani prince-stational-tz, au unaweza kuwasiliana nao kwa barua pepe yani info@princesecretarial.co.tz. Kamilisha furaha ya mtoto wako na maduka ya Prince Stationery.
Betika ni gazeti jipya linalotamba kwenye mitaa kwa habari kemkem zinazohusu shuhuda za watu waliobashiri na kushinda mamilioni kwenye michezo ya betting na loto, misimamo ya ligi mbalimbali, sukuma ndani, odds za kutandika mkeka, sukuma ndani, chambuzi za mechi za weekend ili ubashiri kwa uhakika. Tunasukuma ndani ubashiri toka kwa wataalamu wa soka la kimataifa, sukuma ndani, taarifa zote juu ya michezo ya kubahatisha, sukuma yote ndani ya Betika. Namba za makampuni mbalimbali za michezo ya kubashiri pamoja na mawasiliano yao ya mitandao ya kijamii hapa utazipata. Pia utapozwa na hadithi kali kutoka kwa magwiji wa simulizi Bongo. Gazeti la Betika lipo mtaani kila Jumatano. Makampuni mbalimbali mnakaribishwa kutangaza nasi ili biashara yako iweze kufahamika. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0714496410 au 0755826488. Gazeti la Betika haliuzwi, ni bure kabisa. Usikose nakala yako kila Jumatano. Betika ni tatizo jipya mtaani.
Cornelius, what's wrong?
Boss, it has been a while now since you transferred me from Tanzania to UK. But the problem ni kwamba nashindwa kupata habari na matukio ambayo yanaendelea katika nchi yangu kwa wakati. So leo nimekuja niko huko lakini sijui kinachoendelea nyumbani. So I have no other solution. Labda ni resign. Acha kazi.
Acha maneno. No need to resign. The solution for you is Global App.
Global?
Come, I show you.
Kwa hiyo nikiingia Play Store nikadownload Global App, naweza kupata habari, Global TV, Global Music, magazeti pamoja na hadithi.